Hawafundishiki, ni wagumu kama kiwete. Wanapiga kelele ndani, wanapiga maombi, amekaa pale. Kilichomleta yeye ni sadaka. Wewe kilichokuleta ni hicho tu cha story, kuongea, kuonesha ulivyovaa, kama nilivyosema vile, una mavazi ya aina gani, kwa mwenye makanisa makubwa wana gari la aina gani. Leo nakuja na gari jekundu, kesho nakuja na gari hili, kesho nitawajia na kiatu cha namna hii. Pole sana. Sisi tunaokuja kwa kujua sababu sahihi, hatutaona viatu ulivyovaa, hatutaona mawani uliovaa, hatutaona tai uliovaa, tutamuona Mungu. Haleluya. Wewe utakuwa unahangaika tu na kujionyesha vijiguo vyako hivyo, unaofikiri vizuri, sijui viatu, sijui nini, unahangaika, umepoteza shabaha. Lakini mtu mwenye shabaha utasema, utamwambia, atakuona, utaondoka, wataingia, watatoka, hawajaniona leo. Sio hawajakuona, shabaha yao haikuwa wewe, shabaha yao ilikuwa ni Mungu. Yaani hamna aliyeniambia hata nimependeza. Yaani vyote nilivyowapigizia leo niwaoneshe, wameondoka hata mmoja. Hatujaona, kwa sababu sisi macho yetu yamefumbwa, yamefumbuliwa kwa mbinguni, yamefumbuliwa kwa Mungu. Hatujaja kukuona wewe. Hatujaja kukuona wewe sisi. Tumekuja kumuona Mungu. Hapa tukiingia mmoja tu ndio handsome, mmoja tu ndio beautiful, naye ni Mungu aliye juu mbinguni. Haleluya. Utashangaa tunaondoka sisi, wewe hajakuona. Alafu kesho hutakuja tena. Pole. Alafu utasema wana wivu. Hatuna wivu, macho yetu yamefumbwa, yanaangalia mbinguni, yanamuona Mungu. Hebu funguka asubuhi ya leo, zifahamu sababu sahihi za wewe kuja katika nyumba ya Mungu. 4, kujengana na kukumbushana kuhusu siku ya Bwana inayorudi kwa upesi. Sio kupigishana maumbea, sio kusutana, sio kunyosheana vidole. Tupo hapa kukumbushana safari ya kurudi Bwana wetu Yesu Kristo. Ijumaa mbili zilizopita tulikumbushwa, tukaambiwa vitu vyote vimeshatimia, mambo yote yameshatimia, dalili zote zimeshatimia, bado kidogo tu Yesu anarudi. Bado kidogo tu Yesu anarudi. Wewe upo hapa tu unapiga mdomo, nyumba hii, nyumba hii, Bwana nyumba hii, umeingia huku, mara kwa mchungaji, mchungaji kafanya hivi, sijui mzee wa kanisa hivi na hivi, sijui James sijui kafanya hivi, mwangalie sijui hivi, amenyoa upara, sijui mzee wa gani wa kanisa huyu na lipala lake. Tuko hapa sio kwa maneno maneno, sio kwa midomo midomo, sio kwa kuhangaika na mambo ambayo hayana msingi. Tuko hapa kwa sababu sahihi ya kukumbushana safari ya mbinguni. Hilo ndio jambo la msingi. Bwana Mungu atusaidie sana. Uko hapa kwa sababu gani? Mwambie jirani yako, mtikise, mwambie uko kwa sababu gani? Kama kwa sababu zingine hizo umepoteza shabaha. Hutafunguliwa. Warumi 12:5-8. Biblia inasema wazi pale, Warumi 12:5-8. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema niliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; wenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu na moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Kusudi ya kuwepo hapa sio mimi simtaki huyu, mimi simpendi huyu, huyu ananipendeza, huyu hajapendeza, huyu mfupi sana, huyu mrefu sana, huyu naye ni mweusi. Haya mambo yanatoka wapi? Yanatoka wapi? Matendo 9:31 yanasema, basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Je, kusudi utafunguliwa tu, utafunguliwa tu ukijua sababu sahihi ya kuwepo hapa. Usipojua utaishia kusema hapa hakuna nguvu za Mungu. Sikiliza, yule kiwete, si kwamba hekaluni kulikuwa hamna nguvu za Mungu, sio kwamba kazi zilikuwa ziendelee kule ndani ya hekalu, watu walikuwa wanaponywa eti kule, walikuwa wanafunguliwa kule, lakini yeye alikuwa pale with wrong reason.
Alikuwa pale kwa sababu zisizo sahihi, hakupokea. Utakuwa hapa miaka yote, huna sababu sahihi. Tunafunguliwa, tunabarikiwa, wenzio wanabarikiwa, wanafanya hivi, wewe ni debe tupu. Una vitu vingi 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 vimekujaa vingi vingi ambavyo sio sahihi, sababu nyingi zingi mbovu mbovu. Mungu akipita anakupita. Tano, tunakutana kwa sababu ya ushirika. Matendo 2:42-47. Ushirika, sitasoma hapo, muda wangu unakimbia. Ushirika peke yake. Ushirika umeinclude vitu gani? Ushirika umeinclude ibada ya pamoja. Ibada ya watu kwa pamoja. Kumega mkate, kusaidiana kama ndugu. Mwenzio hana hiki unamsaidia. Mwenzio amepungukiwa na hiki unamsaidia. Huo ndio ushirika, ndio umejumuisha hivyo vitu. Kasome vizuri Matendo ya Mitume 2:42 mpaka 47, 2:42 mpaka 47. Imeweka pale vitu maalum vya ushirika vya kutufanya sisi tukutane. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi wanaenda ibada za nyumba kwa nyumba? Wanakwenda. Hebu anza kwenda. Huo ndio ushirika wa kweli. Nenda kwenye nyumba kwa nyumba, ndio chanzo, ndio uzuri wa kukutana. Ndio makusudi sahihi ya kanisa, kuwa pamoja, kwa umoja, kushirikiana. Kusudi la sita ama sababu ya sita sahihi ni amri na agizo ya Mungu tukutane. Ni amri na agizo la Mungu tukutane. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni agizo, sio kwamba tumeamua. Ukiona huwezi kuja Jumapili kusali, unakiuka agizo. Wala umkaukii mchungaji, wala umkatalii mchungaji, unakiuka agizo. Na inawezekana wanafunzi wako ukawa na mashaka. Wanafunzi wako ukawa na mashaka. Wakorintho wa kwanza 16:1-2. Wakorintho wa kwanza 16:1 na 2, alafu Waebrania 10:25. Sababu nyingine ya saba ambayo ni sahihi, sababu ya saba, kutafuta uzima wa roho zetu. Tunakutana kwa sababu gani? Kutafuta uzima wa roho zetu. Hilo tu. Hebu muulize jirani yako, wewe ni mzima kiroho? Sasa ukiona unakuja hapa unatafuta kitu kingine, sio uzima wa roho yako, hapana. Hapa ni hospitali ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa tunakutana ili tuweze kuangaliwa. Bwana, wewe damu yako iko hivi, wewe kaongeze hivi, asa wewe kale mboga za majani, wewe kale nenda kapikiwe mtoli, wewe saizi uko hivi, wewe umepona. Na ndio maana kuna nini? Kuna mchungaji anayetulisha. Anatupa zile dawa, vidonge vya mbinguni. Hapa ni kliniki. Ndio sababu kubwa. Sasa wewe unakuja hospitali, baada ya kuleta dawa unaleta sumu, unaleta hivi watu wanywe wafe. Maana unapoleta masengenyo, unapoleta ukaidi, unapoleta kiburi, hizo ni sumu zileta hospitali. Sasa ipo dawa moja ya mtu ambaye analeta sumu kwenye hospitali, tutamchukulia kama ni kichaa, tutamfunga mikono na miguu. Maana huyu ni kichaa, analeta sumu kanisani. Asubuhi ya leo usiwe mmoja wao katika jina la Yesu. Haleluya. Usiwe mmoja wao katika jina la Yesu. Haleluya. Isaya anasemaje katika Isaya 55:1? Anasema Isaya 55:1. Hapa ni kliniki. Tumekuja kwa ajili ya kutafuta uzima wa roho. Anasema haya, kila anaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunua mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Jamani, hapa njooni tushibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tushibe vya rohoni, tushibe vya rohoni, tutoke vizuri. Nani? Kuujenga ufalme wa Kristo. Ndio sababu ya kukutanika hapa, kuujenga mwili wa Kristo. Sasa mwili wa Kristo unapobomoka ipo shida. Waebrania 10:24. Waebrania 10:24. Kujenga mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Tunajenga au tunabomoana? Muulize jirani yako, unanijenga au unanibomoa? Muulize. Ndio kusudi la siku ya tisa, kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu.
Ndio sababu ya sisi kukutana hapa, kuwafanya wengine wawe Wakristo, waokoke. Ndio kusudi la sisi kuwepo hapa. Sio kuwatawanya wengine waondoke, kuwafanya wengine wawe Wakristo. Hili ni swali la kujiuliza mimi na wewe. Wangapi tumewafanya wawe Wakristo kwa kukutana kwetu? Yaani kwa jinsi tunapokutana hapa kanisani ni sababu sisi ya kufanya wengine wawe Wakristo. Je, imekuwa hivyo? Kwenye kile kitabu cha Matendo nilichokwambia 2:42 mpaka 47, mkutano wa kanisa la kwanza uliwafanya wengine wawe Wakristo, waongezeke wawe. Sisi tunaongezeka? Kama hatuongezeki, tujichunguze. Kusudi la mwisho ambalo nitalizungumza pia tutamaliza, tunakusanyika ili kumfanyia Mungu akiba kwa ajili ya ulimwengu wa sasa na wa baadaye. 10 hiyo, tunakusanyika ili kumfanyia Mungu akiba kwa ajili ya ulimwengu wa sasa na baadaye. Tusome Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 1 mpaka 20, 1 mpaka 20. Nitaelezea kidogo hapo. Daudi akijua anakaribia kuondoka, alikusanya mali nyingi sana, fedha, dhahabu, kwa sababu alijua lazima hekalu lijengwe, lakini halitajengwa na yeye kwa sababu Mungu alishamwambia kwamba wewe utajenga, lakini atajenga mwanao. Kitu gani alikifanya? Alikusanya mali, alikusanya dhahabu, alikusanya fedha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hekalu. Mimi na wewe tunakusanya nini? Hebu uliza jirani yako, unakusanya nini kwa ajili ya kanisa? Mpaka alipoondoka Daudi aliacha vitu ambavyo vilifanya kanisa lijengwe, hekalu lijengwe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Umuhimu wa kujua sababu sahihi. Hiyo ndio sababu ya sahihi. Tuko hapa kwa ajili ya kukusanya mali, fedha zetu, dhahabu zetu, nguo zetu, tunazikusanya hapa kwa ajili ya sasa na baadaye. Ni lazima tujue kwamba ipo siku tutaondoka. Hatupo hapa na nasi kwa miaka yote 100 au 200. Ni kwa kitambo tu. Utakapoondoka umeacha akiba kanisani. Na ndio maana kuna kuza maono. Kuza maono ni nini? Ni maana yake ndio hii. Tuwekeze hapo ili wakati wako utakapokuwa umekwisha, unaenda kukusanywa na wewe pamoja na kawaida ya wanadamu, unakufa. Kiwepo kitu ambacho umekiacha kwa ajili ya Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi. Unamwekea Mungu akiba. Wengine tukikaguliwa na Mungu kwenye akiba yetu ama benki yetu ya mbinguni, tutakutwa na nini? Na maneno milioni 20. Ndio akiba tulioweka. Mungu, hebu muangalie huyu Mkristo anaitwa nani? Fungua kitabu. Anaambia malaika, wewe malaika, fungua kitabu. Mkristo ananasi anaitwa nani? Sitaki nitolewe hapa mfano. Tutafute nazini hapa hamna John. John anasali ananasi. John, fungua kitabu chake, kinafunguliwa pale. Hebu angalia amewekeza nini? Unakuta amewekeza ugomvi, amewekeza masengenyo, amewekeza kuzurura ovyo bila kazi, amewekeza umbea, amewekeza fitina, amewekeza kugombanisha watu, amewekeza mpaka na vitu ambavyo havifai amewekeza. Hivi ndio ameviacha duniani. Ndio akiba ameacha Ananasi pale. Ndio akiba aliyoiacha Ananasi. Ndio inaonekana. Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Haleluya. Daudi aliwekeza fedha, aliwekeza dhahabu, aliwekeza magogo ya kujengea, aliwekeza wafanyakazi. Akasema jamani, mimi naondoka, lakini vitu ni hivyo, vilisimama kwa sababu yake. Wewe umewekeza nini asubuhi ya leo? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tumalize somo letu kwa kusoma Wakorintho wa kwanza 9:26 mpaka 27. Wakorintho wa kwanza 9:26 mpaka 27. Biblia inasema, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Hebu tukafunguke asubuhi ya leo.
Tusiwe watu wa kukataliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kupigana na upepo. Unajua, usipozijua sababu sahihi utakuwa unapigana na upepo. Wakati wengine wanafunguliwa, wewe umekazana kushikia sababu ambayo sio yenyewe. Unapigana huko nje ya lengo, nje ya makusudi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Bwana Yesu nasifiwe sana. Bwana Yesu nasifiwe sana. Labda nitoe mfano mmoja wakati namaliza. Amosi njoo. Amosi njoo. Chukua kikapu pale cha sadaka. Tumalizie somo letu kwa mfano. Mfano mmoja rahisi tu. Huyu anapiga nje ya lengo, anapiga nje ya lengo. Amosi, bwana wewe, bwana Amosi wewe kaa hapa. Kaa hapa. Tufanye huo ndio mlango mzuri. Mlango mzuri kaa tu hapo. Chini. Mlango nini huo? Huo mlango mzuri. Haleluya. Huyu sio kiwete, ni mfano. Hebu kaa chini, chini kabisa. Tunamaliza na mfano wetu tulioanza wa yule kiwete. Haleluya. Sisi tuko hekaluni hapa, huyu kiwete yuko pale nje ya mlango. Huyu yuko nje, sababu sio sahihi, nje ya lengo. Ana matatizo, si ana matatizo, mfano. Miguu yake imepindana, anatakiwa uponyaji afunguliwe kama wewe vile ulivyo. Sasa tuna simama. Nimemaliza. Huo ni mfano, simama. Sasa na tunakwenda sisi huku ndani tunabubujika, tunaluka luka, tunashangilia. Mchungaji anakuja sasa, anaanza, jamani wale wenye shida, katika jina la Yesu pokea uponyaji.
Naomba hela.
Katika jina la Yesu pokea, funguka miguu.
Naomba hela.
Katika jina la Yesu funguka miguu.
Nisaidie, naomba hela.
Katika jina la Yesu pokea utajiri.
Nyumbani kwangu hamna unga.
Katika jina la Yesu pokea magari.
Naomba hela, na shida ya kodi.
Katika jina la Yesu pokea nguo.
Naomba hela.
Katika jina la Yesu pokea mke.
Nisaidie hela, na shida.
Katika jina la Yesu pokea masomo.
Kwangu hakuna chochote, naomba hela.
Katika jina la Yesu pokea utajiri.
Naomba hela.
Jamani, huyu atafunguliwa? Atafunguliwa? Wewe uko hivyo hivyo mtumishi. Tuambiane ukweli. Uko hivyo hivyo kanisani. Mchungaji anahubiri, anafanya hivi, anaomba, wewe una la kwako tu ambalo sio sahihi. Wewe una mineno tu, mineno hapa mpaka Mbeya ikipangiliwa. Mineno unayo tu mpaka Mbeya ikipangwa, isiyokuwa na maana. Jamani hivi hivi, jamani maombi, jamani mfungo, jamani kambi. Una mineno yako, nikaombe nini? Watu wenyewe wana dhambi, mpaka mchungaji ana dhambi. Pole, Mungu akusamehe. Mpaka mchungaji ana dhambi. Utakaa hivyo hivyo, utafunguka, utakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano, na pia utatusababishia tusikue. Asubuhi ya leo funguka katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Kama umekwazika pia pole, lakini unatakiwa ufunguke. Kama una jambo ambalo halijakaa sawa sawa, rekebisha. Siku ni sasa. Roho anaongea ni sasa. Ukimwangalia James pale kavaa na kipara chake kichwani, utapotea. Sio James, ni Roho analiambia kanisa. Ukiniangalia mimi utakwenda na maji, utatoka, utakuwa kama huyu kiwete. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutakwenda kuomba. Tumemaliza somo letu.